E bwana, kama una mpango wa kununua TV ama unatamani kununua TV lakini hufahamu ni vitu gani vya kuangalia ama kuzingatia ili upate TV bora, basi usiwe na shaka. Hii leo TeknoKona tutakuelezea vitu muhimu vya kuangalia ama kuzingatia unapotaka kununua TV. Jambo la kwanza la kuzingatia pale unapoenda kununua TV ni kufahamu, je, TV hiyo ni Smart TV ama ni Android TV? Wengi wamekuwa wakinunua tu TV lakini hawafahamu kama TV hiyo ni Smart TV ama ni Android TV. Kuna tofauti kubwa kati ya Smart TV na Android TV, ambapo tofauti yake ni kuwa Smart TV kwa jina lingine huitwa Internet TV. Hii ni runinga ama TV yenye uwezo wa kuunganishwa na internet na hufanya kazi kwa mfananio sana na smartphone inavyofanya kazi. Smart TV huwa inakuja na program ama application ambazo tayari zimewekwa kwenye television, yani pre-installed application ambazo huwezi kuzitoa, na pia haina sehemu ambayo utapakua ama kudownload program nyingi kama vile Apple Store au Google Play Store. Lakini kwa upande wa Android TV, hii ni aina ya Smart TV pia vile vile, lakini yenyewe inatumia programu endeshi ya Android, yani Android Operating System. Hii inakuja na sehemu unayoweza kupakua ama kudownload program zingine unazozitaka kutoka kwenye soko lenye apps nyingi kama vile Play Store. Hivyo tofauti yake kubwa ni kwamba Smart TV haina sehemu ambayo unaweza kuongeza ama kudownload app nyingine nyingi zaidi, lakini Android TV ina sehemu ambazo unaweza kudownload na kuongeza app nyingine nyingi zaidi katika TV yako, sehemu za kudownloadia kama vile Apple Store na Google Play Store. Jambo la pili la kuzingatia ni ung'avu wa picha, yani resolution. Kwa maana, je, TV hiyo ni HD au ni FHD ama ni QHD? Hizi zote zinamaanisha viwango vya ung'avu wa picha au video kwenye runinga kwa maana ya TV yako. Na kadri resolution inavyokuwa kubwa, ndio TV inakuwa na uwezo mzuri wa kuonyesha picha zenye ubora zaidi na bei yake pia inakuwa kubwa zaidi. Kwa upande wa wale wanaopenda kuangalia movies au kucheza games, ni vizuri ukachagua runinga ama TV yenye ung'avu kwa maana ya resolution nzuri ya picha. Jambo la tatu la kuzingatia pale unapotaka kununua TV ni wireless connectivity. Hiki ni kipengele kizuri sana cha kuangalia pindi unapotaka kununua runinga. Jaribu kuangalia kwenye boksi la TV hiyo kama kuna vipengele au features ambavyo vinasupport wireless connection kama vile Wi-Fi au Bluetooth. Hizi zitakusaidia kuunganisha runinga ama TV yako na vitu kama vile simu, kompyuta, AirPod na vifaa vingine kwa njia ya Bluetooth ama intaneti. Jambo la nne ambalo unatakiwa kulizingatia pale unapoenda kununua TV ni connection na ports, kwa maana ya matundu. Unapoenda kununua TV, angalia matundu yanayoweza kuunganisha vifaa vingine kwenye runinga yako ili usiwe na changamoto ya kuchomoa chomoa nyaya unapotaka kuunganisha vifaa vingine. Jambo la tano la kuzingatia unapoenda kununua TV yako ni chapa ama brandi ya TV hiyo. Kila chapa ama brandi zinakuwa na vipengele au features tofauti tofauti. Kuna chapa ama brands nyingi kama vile LG, Samsung, Sony, TCL, Hisense, StarX na brandi nyingine nyingi zaidi. Na uchaguzi wa chapa ama brandi ni wa mteja mwenyewe kulingana na bei pamoja na vipengele ambavyo unavutiwa navyo kwenye runinga husika. Hivyo kazi ni kwako kuchagua brandi ama chapa ambayo unaipendelea. Ukiachana na jambo hilo, jambo lingine la mwisho unaotakiwa kuzingatia unapoenda kununua TV ni ukubwa wa runinga ama TV unaotaka kuinunua. Saizi nyingi za runinga kwa chapa ama brands tofauti tofauti zinaanzia inchi 32, kuna zile mpaka 40, 43, 49, 50, 55 na pia kuna zile zenye inchi 65. Ili kufanya maamuzi ya saizi ipi uchukue ni kupima umbali wa eneo ambalo itawekwa TV yako na umbali wa eneo ambapo atakaa mtazamaji kutizama TV hiyo. Mfano, umbali wa futi 4 mpaka 6 itakubidi ununue TV kuanzia inchi 32 mpaka 40. Pia vile vile kama TV yako itakaa umbali wa futi 5 mpaka 8, unaweza kununua TV yenye inchi kuanzia 40 mpaka 43 na kuendelea. Runinga ikiwa ni nzuri, nina imani utapenda hata katika kuitumia, hasa kulingana na ubora au ung'avu wa picha na video, na pia vile vile jinsi unavyoweza kuiunganisha na vifaa vingine kama vile simu na vitu vingine vingi tu. Uchaguzi wa runinga pia huendana na matumizi ya muhusika. Hivyo mpaka kufikia hapa, nina imani utakapoingia madukani kununua TV hautapata tabu sana katika uchaguzi. Endelea kufurahia ulimwengu wa teknolojia ndani ya TeknoKona.